الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، روى الإمام البخاري ومسلم وأبو داود والنسائي رحمة الله تعالى عليهم جميعا عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: اجتنبوا السبع الموبقات. قيل: وما هن يا رسول الله؟ قال: الشرك بالله، والسحر، وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، وأكل الربا، وأكل أموال اليتيم، وتولي يوم الزحف، وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات. متفق عليه. Amepokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim na al-Imamu Abu Dawuda na al-Imamu Nasai, rehema za Allah ziwe kwao wote, kutokana na masimulizi ya sahaba mtukufu Abu Huraira, radhi za Allah mtukufu ziwe juu yake, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema: jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Ila akasema na baadhi ya masahaba kumuuliza Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam, wama hunna ya Rasulullah, madhambi haya saba ambayo ni yenye kuangamiza ni yapi, ewe Mtume wa Allah? Qal, akasema ashirku billah, dhambi ya kwanza kuangamiza ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasihr, na dhambi ya pili ni uchawi. Wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, na dhambi ya tatu katika madhambi saba yenye kuangamiza ni kuiua nafsi ambayo Allah ameharamisha nafsi hiyo kuiua pasina haki. Na dhambi ya nne aklu riba, na dhambi ya tano aklu amwali yatim, kula mali za mayatima. Na dhambi ya sita ni atawalli yaum zahaf, kukimbia katika uwanja wa mapambano Waislamu wanapokuwa kwenye jihad kwa lengo la kulinyanyua jina la Allah tabaraka wa taala liwe juu. Na dhambi ya saba katika haya madhambi saba aliyoyataja kwa pamoja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yenye kuangamiza ni qadhful muhsanati almu'minati alghafilat, kuwatuhumu uchafu wa zinaa wanawake wema, na wanaingia pia wanaume wema, almu'minat ambao ni waumini, alghafilat waliokuwa mbali na machafu hayo ya zinaa, kwa lengo la kutaka kuharibia heshima zao kwenye jamii. Ikhwani fil iman, tuliangalia sehemu ya kwanza ya madhambi haya saba yenye kuangamiza ambayo ilikuwa ni shirku billah, kumshirikisha Allah.
Tukaangalia sehemu ya pili, as-sihr, uchawi. Tukaangalia katika hutuba iliyopita sehemu ya tatu, qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq. Na leo tunaingia sehemu ya nne, aklu riba, ulaji wa riba. Ikhwani fil iman, maana riba fi lughati al-arabiyya az-ziyada. Maana neno riba katika lugha ya Kiarabu maana yake ni ziada. Qala Allahu ta'ala, wama ataytum min riba liyarbuwa fi amwali nnas fala yarbu inda Allah, kile ambacho mtakileta katika ziada ili muweke ziada kwenye mali za watu, basi ziada hii muda kuwa kwa mtindo huu wa haramu haiwezi ikakua ikamea mbele ya Allah tabaraka wa taala. Fariba aziyada, maana ya riba ni ziada. Wa hadhihi ziyada ayuha almu'minun, aziyadatu bila muqabil, ziada hii ya haramu ni ziada ambayo mtu huwa anaipata kutokana na mali yake, kama ni pesa, kama ni chakula au chochote ambacho kinafanyika muamala wa tabadul baina shakhsaini au baina jamaatain, ubadilishanaji baina ya upande na upande, mtu na mtu katika manufaa. Lakini unapobadilisha unatoa kitu cha sampuli ile ile, unataka upate kitu cha sampuli ile ile kwa ziada. Hii ni riba. Umetoa kitu cha sampuli fulani ukataka urejeshewe baadaye cha sampuli ile au nyingine kwa ziada. Hii ni riba. Wa qad qasama alulama arriba ala aqsam ashharuha qismain, wanawazuoni wa Kiislamu wamegawanya riba katika vigawanyo mbalimbali, lakini vigawanyo maarufu kabisa vya riba ni vigawanyo viwili: arriba riba alfadl wa riba riba nasia. Sehemu ya kwanza inaitwa riba alfadl, na hili neno alfadl pia lina maana ziada, fadhila, ziada, riba ya kufanya ziada, riba ya kufanya fadhila katika utoaji ziada kile ambacho ulitakiwa upate. Lakini sehemu ya pili ni riba annasia. Mfano, miongoni mwa mfano mwa riba ya riba alfadl, maana yake ni kwamba umempa mtu kilo moja ya tende ambazo umetoka kuzivuna mbichi, hazijaiva, hazifai kutumika. Unataka mtu huyu akupe nusu moja ya tende ambazo zinaliwa kwa sasa, kwa sababu unahitaji tende za kula sasa hivi na hauna pesa kwenda kununua hizo tende za kula sasa hivi. Kwa hiyo, kwa sababu una shida na wewe ndio muhitaji, ukatoa kidogo, ukatoa kingi ili upate kidogo katika sampuli ile. Zote ni tende hizi za mwanzo ni mbichi ambazo bado haziwezi kutumika kwa sasa. Ukazitoa tende hizi kilo moja ili mtu akupe tende ambazo unaweza ukala sasa hivi nusu kilo. Umetoa mkungu wa ndizi ambao una ndizi 30 katika ule mkungu mbichi, umetoka kuzikata katika mti wake, ukaenda kumpelekea mtu, ukamwambia, bwana, nina wageni, nahitaji ndizi za kulia chakula, naomba ndizi 15 tu, wewe chukua mkungu huu uivishe, utakapoiva utakuwa wa kwako. Muamala huu ni muamala wa riba, kwa sababu jinsia ya hiki kitu ni jinsia moja, zote ni tende, zote ni ndizi, wote ni mchele. Mchele wa basmati kilo moja kwa mukabili wa mchele wa Mbeya kilo 3. Eti kwa sababu mchele wa basmati bei yake ni kubwa sana kilo moja kuliko mchele wa Mbeya, kwa hiyo ikaonekana ubora wa mchele wa basmati uwe ni kilo moja na huu mchele usiokuwa na ubora huo uwe kilo 3. Hiki kilichozidi ni riba, na hii inaitwa riba al-fadl, ambayo inakuwa ni tafadhuli, unampa na kupa haramu. Allah tabaraka wa taala ameharamisha riba hii, riba al-fadl, katika kitabu chake kitukufu cha Qur'an na katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Riba hii ni haramu. Ama riba nasia ni ile ambayo inaambatana na kuchelewesha kidogo makabidhiano. Kwa mfano, wewe umekwenda kupeleka sasa hivi Pesa yako katika eneo la benki, wakakaa na ile pesa, utakapokwenda kuichukua baada ya miezi mitatu, kama umepeleka milioni 1, baada ya miezi mitatu utaikuta 1,100,000. Hii inaitwa riba nasia. Na al-Imam Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi na wengineo katika ahlul ilm wanasema kuna wakati inapatikana riba nasia na riba al-fadhili hapo hapo pamoja. Chukua sura hii ya mfano wa kwanza wa riba al-fadhl na sura hii ya mfano wa pili riba an-nasia, ikawa imeambatana ndani yake pakapatikana riba al-fadhl na riba an-nasia kwa wakati mmoja. Ikhwani fil iman, huu muamala wa riba Allah tabaraka wa taala ameuharamisha katika kitabu kitukufu cha Qur'an kwa lafdhi ya wazi kabisa, ya ayyuhalladhina amanu nadahum bismi al-iman, amewaita waja wake kwa jina la kuwa kwao ni waumini, akawaita ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini, ittaqullaha, samahum almu'minin wa awsahum bittaqwa, kawaita kwanza waumini, alafu akawahusia juu ya jambo la uchamungu, ambao uumini huo ulikuwa unadhamini uchamungu ndani yake, lakini kwa msisitizo kwamba ittaqullaha wadharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Khitabu albashariya almukallafa fi dunya, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wadharu ma baqiya min riba in kuntum ta'lamun fa in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulihi. Enyi wale ambao wameamini, muogopeni Allah azza wa jalla na acheni vile ambavyo vimebakizwa au vimezalishwa kutokana na muamala wa riba. Wadharu ma baqiya min riba, acheni kile ambacho kimebaki baada ya wito huu katika miamala yenu ya riba, basi kile ambacho kimebaki achaneni nacho. Anasema Allah tabaraka wa taala, fa in lam taf'alu, ikiwa kama hamtaki kufanya hivyo, kuachana na kile ambacho kimebakishwa na muamala huu wa riba, faadhanu biharbin min Allahi wa rasuli, basi tangazeni vita na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikiwa kama hamtaki kuacha muamala ambao unatokana na muamala wa riba, basi tangazeni kwamba nyinyi mnapigana vita na Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Wa in tubtum falakum ruusu amwalikum, lakini kama mtaamua kutubu, basi halali kwenu zile raasul mal, maana misingi, mitaji ambayo mliingiza kwenye muamala wa riba. Mitaji yenu uliingiza kwenye biashara yako milioni 1, ambayo kama ndo raasul mal, mtaji kwenye biashara, lakini biashara ile ikawa ni ya riba. Kwa hiyo atakapokujia mawaidha haya kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, unatakiwa uachane na muamala huu wa riba, vunje biashara hiyo, uache vile ambavyo umezalisha na riba. Lakini Allah anasema falakum ruusu amwalikum, raasul mali zile halali kwenu. Mliingiza kwenye biashara milioni 1, mkafanya muamala wa riba, mlipokatazwa mnaruhusiwa kuitoa hii milioni 1, bado ni halali kwenu, mnaweza mkanufaika nayo. Lakini Allah tabaraka wa taala kwenye aya hii amesema faadhanu biharbin min Allahi wa rasuli, kama hamtaki kutubu kwenye muamala wa riba, tangazeni vita baina yenu na baina Allah na mtume wake. Yaqulu Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, yuqalu yawma alqiyama liakili riba, patasemwa siku ya Kiyama kwa mtu mwenye kula riba, mwenye kutaamali na riba, khudh silahaka lilharbi, chukua silaha yako, ingia kwenye uwanja wa mapambano. Wa hal yuqawi linsanu dhaifu ala muharabati alqawiyi alaziz, je, mwanadamu huyu mnyonge anathubutu kuchukua silaha kwenda kupambana na mwenye nguvu ambaye ndiyo mwenye mamlaka kila kitu, ambaye ni Allah tabaraka wa taala, thumma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Siku ya Kiyama patasemwa kwa walaji wa riba, bebeni silaha zenu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amesema fa in lam taf'alu fa'adhanu biharbin min Allahi wa rasuli, kama hamtaki kutubu kutokana na muamala wa riba, tangazeni vita baina yenu na Allah na mtume wake.
Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu anasema
Siku ya Kiyama patasemwa, chukua silaha yako, ingia kwenye mapambano.
Ala ma a'dhamu al-amr, zindukeni, hili ni jambo zito sana. Wa ma afdahu al-qatl, je, jambo hili limekuwa ni kubwa kiasi gani? Wa ma ashaddu al-khasara ala ahli riba fi dunya wal akhirah, wana hasara kiasi gani wenye kula riba duniani na akhera. Sikiliza alichokisema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na walaji wa riba katika akhera.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Baqara aya 275, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, alladhina ya'kuluna riba, wale ambao wanakula riba, la yaqumuna, hawatafufuliwa kutoka kwenye makaburi yao, kama qala aktharu ahli al-ilm, kama qala al-mufassirun, la yaqumun ay ala kuburihim, hawatanyanyuka kutoka katika makaburi yao siku ya Kiyama watakapofufuliwa, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, isipokuwa watatoka kwenye makaburi yao na hali watakazokuwa nazo ni mfano wa mtu ambaye kapandisha mashetani, hali anayokuwa nayo. Hii ni alama ya watu walaji wa riba siku ya Kiyama watakapofufuliwa, wanapotoka makaburini watakuwa mfano wa watu waliopigwa na masi ya shetani. Dhalika, wamehukumiwa hukumu hiyo na Allah tabaraka wa taala, biannahum qalu, kwa sababu wao wamesema innama albay'u mithlu riba, kwani biashara si mfano tu wa riba. Unafanya biashara unapata pesa ya ziada ile ambayo umewekeza kwenye hiyo biashara, na riba pia ukiweka unapata ziada. Tofauti ni nini?
Wakawa wameleta hoja za kiakili kumchallenge Allah tabaraka wa taala, na hii ni hoja ya kiakili. Innama albay'u mithlu riba ni hoja ya kiakili. Wahi unasemaje? Wa ahalla Allahu albay'a wa harrama riba.
Naam, hujiyatu shaitaniya, innama albay'u mithlu riba. Hoja ya kishaitani inasema hakika biashara na riba ni sawa sawa.
Hujiyatu Rahmani inasema wa ahalla Allahu albay'a wa harrama riba,
Allah amehalalisha biashara, ameharamisha riba. Faman jaahu maw'izatun min rabbih fantaha, yoyote ambaye atajiwa na waadhi huu kutoka kwa Mola wake akakoma na muamala wa riba, falahu masalafa,
halali kwake kile ambacho kimepita katika biashara za halali kwenye muamala wake wa halali. Allah asema lahu masalafa, ni halali kwake kile kilichotangulia katika muamala wa halali. Wa amruhu ila Allahi, na hili jambo lake linakwenda mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa man ada, na yoyote atakayerejea tena kufanya muamala wa riba, fa ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, hao watakuwa ni watu wa motoni na watakaa motoni milele na milele kwa sababu ya kufanya muamala huu wa riba. Ikhwani fil iman, ama adillatu tahrimi riba min as-sunna, miongoni mwa adilla ambazo zimekuja kwenye sunna al-mutahhara ani nabii sallallahu alayhi wasallam katika kuharamisha riba ni riwaya aliyoitaja al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi. Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal yati ala nnasi zamanu, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, zitakuja kwa watu zama ambazo la yubali almar'u ma akhadha minhu, ay min almal, mtu atakuwa hajali chumo lake linatokana na nini, hajali chumo lake linapitia kwenye mapito gani, amina alhalal am min alharam. Itafika wakati akhiru zaman, mtu atakuwa hajali chumo lake litakuwa linapitia kwenye halali au kwenye haramu. Ikhwani fil iman, amepiga mfano Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Katika baadhi ya madhalimi za riba katika muamala. Hadithi inasimuliwa na Buraida radhiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, anasema Buraida kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man andhara mu'siran falahu bikulli yawmin minhu sadaqa. Hadithi hii imetaja muamala wa kisheria, baina ya mtu mwenye mali na mtu ambaye ana shida na pesa, amkopeshe kwa ajili ya kutaraji malipo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na sio kwa ajili ya kutaka ziada na ziada. Lakini yawezekana yule mtu ambaye umemkopesha akapatwa na changamoto. Najua kuna miongoni mwa sura za riba ambazo zipo kwenye muamala zinatokana na hali ya mtu aliyokopeshwa kuchelewesha kulipa. Ukifika muda wa makubaliano haujalipa, ujue itaongezeka 200,000 kama utaongeza mwezi mmoja ziada, na kama utaongeza tena mwezi mmoja wa ziada, yani kila baada ya mwezi mmoja utakuwa unaongeza 100,000 katika hiyo pesa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man andhara mu'siran, ambaye atampa muda wa kulipa deni mtu ambaye kapatwa na uzito wa kulipa ndani ya wakati, falahu bikulli yawmin minhu sadaqa. Huyu mkopeshaji kwa kumpa muda wa ziada wa kulipa yule aliyemkopesha anaandikiwa sadaka tokea ile siku ya ahadi ya kulipa. Aliposhindwa kulipa, anaandikiwa huyu mkopeshaji anapata sadaka mpaka siku ambayo atalipa.
Yaani maana yake pana malipo ya kidunia haya ya riba, na kuna malipo ya kiakhera, kuandikiwa thawabu za sadaka. Unachagua nini?
Watu wa dunia wanasema hivi, kwa muda ambao tumekubaliana, ukivusha utaongeza 100,000 kila baada ya mwezi mmoja.
Na wahi wa Rahmani unasema kwa muda wa ziada ambao umeamua kumvumilia mtu ambaye ana uzito wa kulipa, tunakuandikia sadaka mpaka pale atakapoweza kulipa. Allah tabaraka wa taala yaqul fa in kana dhu usratin fanadhratun ila maisara,
Anapotokea kuwa na uzito mtu ambaye anadaiwa, basi apewe muda mpaka atakapopata wepesi.
Na hapa panajengwa ukaribu, ujirani mwema baina ya mdaiwi na mdaiwa, sio vita na uadui.
Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, anasema Buraida radhiallahu ta'ala anhu, thumma sami'tuhu yaqul man andhara mu'siran falahu bikulli yawmin mithlaihi sadaqa.
Anasema Buraida, nikamsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mara ya pili, mtu ambaye atamsubiria mwenye uzito wa kulipa deni, basi kwa kila siku moja itakayozidi,
Anasema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mithlaihi, atapata mara mbili yake, ataandikiwa mara mbili yake sadaqa.
Anasema Buraida, qultu sami'tuka ya Rasulallahi taqul, akasema Buraida kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilikusikia ewe mjumbe wa Allah ukisema, man andhara mu'siran,
yoyote atakayemsubiria mwenye uzito wa kulipa deni, falahu bikulli yawmin mithlihi sadaqa, kila siku moja mfano wa siku ile atapata sadaka. Thumma sami'tuka taqul, kisha baadaye nikakusikia tena unasema, man andhara mu'siran falahu bikulli yawmin mithlaihi sadaqa, kisha nikakusikia kwamba akizidisha tena mara mbili ya muda atakuwa anapata sadaka.
Qala lahu bikulli yawmin sadaqa qabla an yahilla ad-dayn, maana yake kwamba ninakwambia na kusisitizia, huyu kila siku moja atakuwa anaandikiwa anapata thawabu za sadaka kwa kila siku moja ambayo inaongezeka ya kucheleweshwa kulipa lile deni mpaka pale atakapolipa deni. Fa idha halla daina fa andharahu falahu bikulli yawmin mithlaihi sadaqa. Ikifikia muda wa deni umekwisha, alafu akachelewa kulipa, atakuwa anapata mara mbili yake ile sadaka. Ikhwani fil iman, hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Inawahutubia wale ambao wanathamini zaidi kupata akhira kuliko wale ambao wanapupia kwenye kupata duniani. Watu wa duniani hawakubali pesa ikae sehemu bure bure tu isizalishe, na ndio maana wakaweka kwamba kila muda ambao utazidi baada ya mkataba tuliokubaliana patakuwa na ziada ya riba. Tena wanasema kwa uwazi kabisa kwamba hiyo itakuwa ni riba, wakati mamlaka za mbinguni zinakasirika na kughadhibika kila pale watu wanapofanya muamala wa riba, na mkwamo unaopatikana baada ya mamlaka za mbinguni kughadhibika, mkwamo huu unawapata walimwengu wote. Msihangaike kuangalia kwa nini mvua hazinyeshi, msihangaike kuangalia kwa nini tunalima lakini mazao hayatoki vizuri. Angalieni kwenye haya makosa ambayo ndani yake yametajiwa laana ya Allah tabaraka wa taala, miongoni mwayo ni riba. Laana Allahu akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidahu. Kila mtu ambaye anafanya muamala wa riba ni mal'un. Na kutokana na laana hii ya Allah tabaraka wa taala, basi subirini majanga yatakayotokea katika maisha yenu huko. Majengo ya Kariakoo kuporomoka, mvua zinanyesha za ghadhabu, mnalima lakini hampati, biashara ngumu, maisha magumu, ni kwa sababu jamii imegubikwa na laana ya Allah tabaraka wa taala kutokana na makosa ambayo jamii hiyo inayafanya. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa mawalah. Amma ba'd. Miongoni mwa matamko mazito aliyotamka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusiana na riba ni kauli yake alayhi salatu wassalam, kama ilivyosimuliwa na Baraa kutoka kwa Abdullahi, kama ilivyosimuliwa na al-Imam al-Bazzar rahmatullahi ta'ala alayhi kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, bilafdhi ar-riba 70 baban, riba ina milango 70, washirku mithlu dhalik, na ushirikina pia una milango 70. Na katika riwaya aliyotaja al-Imam Ibn Majah katika sunani yake kwa masimulizi ya huyu huyu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, imekuja kwa lafdhi arriba 73 baban, riba ina milango 73. Ikhwani fil iman, alhalalu walharamu fi muamalati al-amwali babu yasir jidda, halali na haramu katika muamala wa mali ni mlango mwepesi mwembamba mno. Mtu yoyote ambaye anataamali na muamala wa mali achunge sana, hasa katika zama hizi za mwisho. Imefikia wakati sasa hivi unaingizwa kwenye riba hata kama hautaki. Hawataki ufanye jambo kubwa linalodhamini mabilioni ya pesa bila kuwa na maelezo ya kuonyesha system ya muamala wako imepita pita vipi. Kwa hiyo unajikuta kwamba una pesa cash ya kuweza kujenga jengo la bilioni 2, lakini unaambiwa hapana, mpaka tuone mfumo wa pesa zako, mzunguko wako wa pesa katika mabenki umepita pita vipi mpaka umeweza kujenga jengo kama hili, mpaka umeweza kumiliki biashara kama hii. Lakini si hivyo tu, wanakuambia kwamba usipoingiza kwenye system za benki, maana yake umefanya benki zife, kwa sababu benki zinahitaji mzunguko wa pesa. Sasa haya yote inapotokea mja wa Allah tabaraka wa taala ameingia kwenye miamala hii kwa kukunjua moyo wake, huyo ni akila riba au mukila riba, ni mlaji wa riba au mlishaji wa riba. Allahumma illa itokee kwamba umelazimika kufanya muamala kama huo, hali ya kuwa wewe ni mukrah, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ametwezwa nguvu hali ya kuwa moyo wake umetulizana kwenye imani, anajua ni haramu na anajua kwamba yeye si halali kwake kufanya muamala huo, lakini kakwezwa nguvu, hawezi. Huyu atakuwa na nafuu mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Ikhwani fil iman, miongoni mwa madhahiri za riba katika wakati huu ambao tunaishi nao ni hii miamala ya mikopo ya wanafunzi shuleni. Wanafunzi wanakwenda kukopeshwa mikopo ya elimu ya juu, alafu wanapolipa, watakapokuja kulipa, wameambiwa kabisa watakapolipa watalipa na riba ya 30%. Sasa ikhwani fil iman, hatusemi watoto wa Kiislamu watoke kwenye vyuo vikuu, lakini watoto wa Kiislamu na wazazi wao wanaopeleka, ikatokea kuna hali kama hii ya mikopo, wajue wazi wameingia kwenye muamala wa riba. Kilichobakia ni baina yao na baina Mola wao, katika nyoyo zao wanaingia kwenye hali kama hii kwa nini? Na mara nyingi tumejijengea mtazamo wa kuwa tunafanya jambo fulani kwa dharura. Dharura katika mipaka ya Kiislamu ni lile jambo ambalo usipolifanya utapata madhara kwenye nafsi yako, utapata madhara katika kiwiliwili chako, utapata madhara katika mali yako na mfano wa vitu kama hivyo. Utapata madhara kwenye familia yako, mke wako, watoto wako, madhara lahiqa, kwa maana ni kwamba madhara ni kweli. Usipofanya hilo jambo unaonekana kabisa umedhurika na watu wanaona kweli umedhurika kwa jambo fulani. Haya, hiyo ndio ukifanya na kwa dharura. Ama haja za kibinadamu haziwezi kuwa ni dharura. Haja za kibinadamu haziwezi kuwa ni dharura. Maanake wewe una haja ya taaluma ya juu, haja sio dharura. Kwa maana sio umedharurika bila kufanya hivyo, utapata madhara kwenye kiwiliwili, utapata madhara kwenye akili, utapata madhara kwenye mali, utapata madhara kwenye. Hizi ni hajatu al-insania, ni haja zinazotokana na ubinadamu. Kwa hiyo haja hizi zitahukumiwa kutokana na hali yake. Ama dharuratu fatuqaddaru biqadariha, zitakapokuwa ni dharura, dharura zinapimiwa kwa kiwango chake. Ikhwani fil iman, ni hatari kukaa na mabilioni ya pesa, mamilioni ya pesa nyumbani. Wale wazee wa kazi wakijua kwamba ndani huko kuna milioni 30 40, watatafuta njia yoyote ya kuvamia waje wachukue mzigo. Sasa kutokana na hofu ya usalama wa mali, mara nyingi watu wanadharurika kwenda kuziweka hizi pesa kwenye maeneo ya kuhifadhia pesa. Sasa pana mengi ya kuzungumza kwenye kadhia hii. Unakwenda kuweka pesa zako benki kwa sura gani? Unakwenda kuziweka pesa hizo kwa kuwa unataka ziwekwe ili zilipe riba. Atakayeweka kwa sura hiyo moja kwa moja ni mlaji wa riba na ni mlishaji wa riba. Lakini ayyama kana, kwa hali yoyote iwayo, pesa zile umeziweka kwenye benki, uko salama kwa mujibu wa sheria ya dini ya Uislamu. Lakini baadaye muamala wa benki wenyewe pasina mkataba baina yako wewe na wao, umekwenda kuchukua zile pesa, unataka kufanya ujenzi, unataka kufanya kufungua kampuni au jambo lolote mfano wa hayo, unakwenda kukuta uliweka milioni 200, unakuta milioni 230. Hii milioni 30 ni riba. Hii milioni 30 ni riba. Unaifanyaje? Unawaachia watu wa benki au unaichukua? Kama unaichukua unaenda kuifanyia nini? Wengi wa wanazuoni hasa katika asri hii, baada ya kuona kwamba wawekaji wakubwa wa mabilioni ya pesa kwenye benki za dunia ni Waislamu, na mabenki hayo ya dunia yanafanya muamala wa riba, na Muislamu aliojiwa na mawaidha haya ya uharamu wa riba amekoma kula riba na kulisha riba. Sasa kaenda kuchukua mapesa yake, anakuja kukutana na bilioni 5 za riba, awaachie. Sasa wanawazuoni wamedurusu kadhia hii katika asri hii, na miongoni mwao al-Imam Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi na wengineo katika ahli al-ilm, wanasema hivi, hii pesa inachukuliwa, haiachi kwenye benki kwa sababu imedurusiwa, imeonekana kwamba pesa hizi zinaleta madhara makubwa sana ya moja kwa moja kwenye Uislamu au yasiyokuwa ya moja kwa moja kwenye Uislamu. Kwa nini? Hivi pesa kama bilioni 5 ya riba umeiacha kule benki, unategemea inafanya nini? Mnategemea hawa watu wa benki wanafanya nini ile pesa? Na mwenyewe umemwambia kabisa hii pesa mimi sitaki kwa sababu ni haramu kwangu riba. Unategemea wataipeleka kwenye muamala wa benki endelee kukua? Uchamungu na utoa wapi? Hivi unategemea mtu wa kawaida ameona kuna bilioni 5 ambayo haina jasho lolote, matumizi yake anaenda kujenga msikiti, anaenda kusaidia mayatima, yaani 100% ya pesa hizi zinakwenda kutumika katika mambo ya haramu. Na ukiona matumizi mengi yasiyokuwa na jasho humu mitaani, zile pesa ujue ni pesa ambazo ni pesa chafu.
Ukiona uzinifu umeenea, yani mabosi wa sehemu fulani, wakurugenzi si wa taasisi fulani, wana vibanda watatu mjini, wamekodia nyumba, wamenunulia magari na mpaka zikaitwa zile gari ST, gari za nani? Sawa, milioni 10, 15, kwa sababu pesa mengi anatoa tu, anamnunulia mwanamke wake, anamkodishia nyumba, anamlipia kodi ya apartment pale Kariakoo au Sabei. Huyu anakuwa ni mchafu mwenzake, na wanafanya uchafu katika majumba yale, wanafanya uchafu kwenye maklabu. Zile pesa hazina jasho, ni pesa chafu. Haya ni madhara yasiyokuwa mubashara, lakini imeonekana kwamba pesa zile huwa zinakwenda kununulia silaha ambapo zinapelekwa katika uwanja wa vita inapopiganwa kwenye miji ya Waislamu kwa ajili ya kuwadhuru Waislamu. Haya ni madhara mubashara kwa Waislamu na madhara mengineyo mfano hapa. Kwa hiyo ili kuepusha hili, wanawazuoni wakaangalia akhafu dhararain, wakasema zile pesa zinachukuliwa. Zinapochukuliwa, huyu mchukuaji asihusike na jambo lolote kwenye zile pesa, wala wakati anazitoa asitoe kwa dhamira kwamba anatoa sadaka, atapata thawabu, sababu pesa zile sio zake, zinapelekwa katika masalih al-amma lilmuslimin, kwenye mambo yenye kuwanufaisha, mambo ya kijamii yenye kuwanufaisha Waislamu. Kwa mfano, mnaziona barabara za maeneo ya uninio. Ukitoka barabara kubwa wakati wa mvua, barabara hizi huwa zikipitika zinapitika kwa kuharibu sana vyombo vya usafiri, magari. Na sababu ni nini? Ni kwamba barabara zinatunza maji, zinatengeneza madimbwi makubwa na madogo na ya katikati, mpaka barabara nyingine huwa zinahamwa kipindi hiki cha mvua, mpaka mvua ishe, mpaka maji yakauke. Sasa haya ni madhara kwa watu ambao wanapita katika maeneo hayo. Tuna bilioni 2 za riba, tunatengeneza barabara yote kwa kiwango cha lami. Tuna vyoo ambavyo vinatumika hata kama ni vya msikiti, ni vyoo kwa ajili ya kujengea vyoo, inajuzu. Inajuzu kuwalipia ada watoto maskini badala ya kupeleka kwenye mikopo ya riba kama ambavyo tumeashiria hapo mwanzo, inapelekwa kulipiwa ada kamili, kwamba huyu mtoto anasomea kozi ya udaktari miaka 5, bajeti ya ada yake kwa miaka 5 ni kiasi kadhaa, tunalipa yote, asome mtoto wa maskini. Na mfano wa matumizi kama hayo, na kariri kwa kusisitiza, huyu muhusika ambaye amechukua hii pesa ya riba kutoka kwenye akaunti yake asihusike na lolote zaidi ya kupeleka kwenye sehemu za wahusika, na wala asidhani kwamba kufanya vile anapata thawabu, sababu pesa ile sio ya kwake. Atapata thawabu za wema, lakini sio sadaka, kwa sababu huyu anakuwa hatoi sadaka, hii sio sadaka yake. Ikhwani fil iman, arriba haram, miongoni mwa matamko yaliyokuja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanasema kwamba mlango wa chini katika riba ni mfano wa mtu ambaye anamuingilia mama yake mzazi mbele za watu. Kama kuna maneno yaliyokuja makali mno kuhusiana na ulaji wa riba, ni maneno magumu sana. Kumwingilia mama yake alaniya, yadkhulu ummahu alaniya, anamuingilia mama yake mbele za watu, mama yake mzazi. Huu ni mlango wa chini kabisa kwenye kula riba. Je, mtu ambaye ana mlango wa juu kwenye kula riba ana dhambi kiasi gani? Nasallallahu tabaraka wa taala an yamuna alaina bil ilmi nafi